Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA limemtaka msanii wa kizazi kipya Rajab Said maarufu Harmonize kuomba radhi hadharani pamoja na kutoa shahada upya kutokana na matamshi yake yaliyosambaa katika mitandao ya kijamii ya kumfananisha Mwenyezi Mungu na mwanamke. Hamisi Suleiman anaarifu zaidi.
Akizungumza na waandishi wa habari, katibu wa jumuiya ya vijana wa Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA Sheikh Othman Zuberi amesema baraza hilo limelaani tamko la msanii huyo ambalo wameliita kama kufuru kwa Mwenyezi Mungu.
Walam yakul lahu kufuwan ahad, hakuna kinachofanana na yeye katika alivyoviumba, si mbingu, si ardhi, si wanyama, si wanadamu, si jinsia ya kike, si jinsia ya kiume, hakuna kinachofanana na yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Baraza linamnasihi kijana Harmonize kusilimu na kutamka shahada upya akiwa anautaka Uislamu na kuyakana hadharani maneno yake haya. Anatakiwa kusilimu kama amesema bidhati au bilmazhi, manake kumfananisha Mwenyezi Mungu na makhluqat. Ukifanya hivyo tena baada ya kujua kwa makusudi ama kwa mzaha ama kwa kukusudia kabisa, wajua kabisa kwa Mwenyezi Mungu hafanani, kama vile yeye alivyotuonyesha katika klipu yake kwamba inaonekana anauelewa, sema unaona Waislamu wanasema, najua Waislamu wanasema lam yalid, anaisoma Qur'ani fulani hivi ambayo ya aina yake. Kwa hiyo kwa kufanya hivyo ni kukufuru. Kwa hiyo kama anautaka Uislamu atamke shahada, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadar rasulullah.
Aidha, BAKWATA imemtaka Harmonize kuomba radhi hadharani kutokana na maneno yake ambayo yanakwenda na kinyume cha dini ya Kiislamu pamoja na dini nyingine.
Lakini jambo la pili, ayakane maneno yale, na hapa muongozo unasema kwamba ayakane hadharani. Kwa nini? Yeye na Mwenyezi Mungu wake anaweza kuwa chumbani mwenyewe akasilimu na akawa ni Muislamu, lakini kile kitendo cha yeye kumshabihisha Mwenyezi Mungu na viumbe, kumfananisha Mwenyezi Mungu na viumbe, na ikawa msimamo ule ndio msimamo wake, utawatia mashaka Waislamu wengine, yani nje huku hadharani, watu hawajui bado huyu Mungu kwake anaweza kuwa mwanamke au anaweza kuwa kitu chochote au ni Allah mwenyewe wa haki. Kwa hiyo ili kupata ndugu, jamaa na umoja ule wa kidini, akane haya maneno yake kwamba jamani, Mungu hawezi kufanana chochote kama mwenyewe alivyosema, ili watu nao wampe imani zao kwamba huyu naye ni Muislamu mwenzetu, wampe ushirikiano na wawe pamoja naye.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.